Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Yasinta Elias. Bwana asifiwe sana. Jamani, leo tuongelee hasira. Yaani kuna watu wana hasira, wana hasira za kupita kiasi. Hakuna mtu asiyekasirika, lakini kuna zile hasira ambazo zimezidi. Mtu ana hasira kiasi kwamba mpaka unajiuliza huyu ni mtu wa kawaida au sio mtu wa kawaida. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kuna mwingine unakuja kukuta ana hasira mno. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, yeye akikasirika chochote kinachokuja mbele yake ni halali. Anaweza kavunja redio, anaweza kavunja chupa ya chai, anaweza kavunja chochote chochote chochote, akishika kisu, akishika panga, akishika chochote. Na ni mtu ameokoka. Ukimuuliza una pepo, anakwambia hana pepo. Hasira jamani, tuzizuie hasira zetu. Mungu ana hasira, lakini Mungu hataki wewe uwe na hasira, kwa sababu hasira ya mwanadamu haiyafanyi mapenzi ya Mungu. Hasira ya Mungu ni tofauti na hasira ya mwanadamu. Mungu anakasirika anapoona mwanadamu anatenda dhambi. Mungu anakasirika anapoona mwanadamu anaishi maisha yasiyompendeza. Mungu anakasirika anapoona mwanadamu njia zake hazimpendezi, kwamba huyu mtu nimemkomboa, huyu mtu nimemtafuta, huyu mtu. Lakini Mungu anawahurumia wanadamu. Biblia inasema Mungu ana rehema nyingi, ana rehemu maelfu elfu. Ni Mungu anayeghairi mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tuache hasira. Hasira sio nzuri. Hasira inatukosesha. Biblia inasema hasira humuua mpumbavu. Sasa kuna mtu anakuwa na hasira kiasi kwamba yuko tayari kuua. Hasira, hasira. Sasa sijui kama hasira ndo uchungu au uchungu ndio hasira. Mtu anakuwa na ghadhabu ambayo hata kumwambia mtu ni aibu. Wewe utakuwa mtu wa aina gani ambaye unakuwa na hasira yenye kumuudhi Mungu, yenye kuwaudhi wengine? Kwa nini unakuwa na hasira? Tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura ya 18 na mstari wa 4. Wewe ujiparulaye mwenyewe katika hasira yako. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukajidhuru kutokana na ile hasira tu ulio nayo. Yaani unakasirika, simu ya kwako mwenyewe, lakini kwa hasira ulio nayo unaipasua. TV ya kwako mwenyewe, kwa hasira ulio nayo unaipasua. Biblia inasema hasira humuua mpumbavu. Mtu wa Mungu, acha hasira. Wewe umeokoka. Hasira ni nini? Hasira ni pepo? Hasira ni laana? Hasira ni kitu gani? Mungu akusaidie, acha hasira. Usiwe mtu wa hasira. Usiwe mtu wa hasira. Kuna mtu anakasirika hata jambo ambalo sio la kukasirika, lakini yeye atakasirika. Sio la kukasirika, yeye atakasirika. Acha hasira, mtu wa Mungu. Tusiwe watu wa hasira. Tusiwe watu wa hasira. Tuangalie tena katika kitabu cha Mithali 27 na mstari wa 4. Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele za wivu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa akaenda kuongelea na wivu. Jamani, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu tulio nao? Wokovu maana yake tumeokoka. Tuokoke kwenye hasira, tuokoke kwenye kiburi, tuokoke kwenye ghadhabu, tuokoke kwenye wivu. Unakuwa na wivu kiasi ambacho mpaka hasira inapanda. Biblia inasema linda moyo wako. Linda moyo wako na hasira. Hasira ni mbaya sana. Hasira haiyafanyi mapenzi ya Mungu. Hasira inaumiza.
Tuangalie kwenye Mithali 19:19. Mithali 19:19 anasema, mtu wa hasira nyingi atachukua ghadhabu yake, maana ujapomuokoa huna budi kufanya tena. Mtu wa hasira unapomtoa atoke kwenye hasira, yani itabidi urudi tena. Kama hasira yake haijaisha, unamwamulia bado atataka tena. Amelalamika atalalamika tena, amekasirika atakasirika tena, amelaumu atalaumu tena. Hasira haiyafanyi mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, tuache hasira, tuache ghadhabu, tusiwe watu wa hasira. Mungu atusaidie. Hasira inatutesa sana, hasira inatuudhi sana, hasira inatusumbua, tunateswa na hasira. Kwa nini tunateswa na hasira? Kwa sababu hatuombi. Tuombe. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Omba Mungu akuondolee hasira. Ambapo ungetaka kukasirika, unafika mahali, ai, achana niachane nayo. Unasikia hasira, unatamani ukasirike, unaambia Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, na anakusaidia, hasira inaisha. Hasira sio nzuri, hasira haijengi, hasira sio kitu kizuri, watu wa Mungu. Hasira, Biblia inasema hasira kweli, lakini nani atasimama mbele ya wivu? Yaani ukiwa na hasira, hasira isababishwe na wivu ni mbaya mno. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26, maneno ya Mungu yanasema, muwe na hasira ila musitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwamba ukasirike tu, ukasirike, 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 ulie, ukinyamaza hapo unanawa, basi yameisha. Utakasirika, utapigana, utakasirika, utatukana, utakasirika, utafanya vitu visivyofaa. Mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu yote na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Hivi vitu viondoke kwetu, bila kuomba hatutaweza. Biblia inasema tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Uchungu wote na ghadhabu zote na kelele na matukano. Mtu akikasirika anatukana, unajiuliza, huyu ameokoka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nina ndugu yangu aliolewa na mume, mwanaume ni mpole kabisa, ni mpole hata sasa ni mpole. Mwanaume ni mpole sana, hata ndugu yangu naye ni mpole sana, lakini ndugu yangu hakujua kama mume wake ana hasira. Sasa yule baba akikasirika anaka kigugumizi kidogo, akikasirika anashika shati lake, alafu anamwambia. Sasa mdogo wangu akaanza kucheka, alipigwa. Sasa ukimuuliza anakuambia mimi alivyokuwa nataka kusema, lakini anaendelea yani hatamki neno, anavuta shati lake. Kumbe mwenzake ana hasira, alafu ana kigugumizi, kutamka hawezi, shauri ya hasira. Bwana Yesu atusaidie. Hasira sio nzuri. Hasira haiyafanyi mapenzi ya Mungu. Hasira inatukosesha. Tuangalie katika Yakobo anasemaje. Kitabu cha Yakobo anasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tuwe makini jamani, tuache hasira. Hasira sio nzuri. Hasira inatukosesha. Hasira inatuponza. Watu wengi unakuja kukuta kutokana na hasira anafanya vitu vya ajabu. Baada ya hapo anakuja anajuta, mpaka utamwonea huruma anavyosikitika na kujutia yale aliyoyafanya ya kipumbavu na kipuuzi. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 8. Wakolosai 3:8 anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuweke mbali hasira jamani, hasira. Tunakazana dhambi nyingine, dhambi nyingine, lakini hasira, Biblia inasema hasira Humuua mpumbavu. Tuache hasira, tuache ghadhabu, na hatuwezi kuviacha hivi bila kuomba. Ni lazima tukae tuombe Mungu atusaidie hivi vitu viondoke kwetu. Mtu anakasirika, mtu anakasirika, mtu anakasirika, anatukana, mtu anakasirika, anafanya vitu vya ajabu. Yaani hasira haina tofauti na mlevi. Kuna baadhi ya walevi akilewa anatukana, pombe zikimuisha anayaonea aibu yale aliyoyatukana. Kadhalika mtu wa hasira, akiwa na hasira atalopoka maneno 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 mpaka yale ambayo hayatakiwi atayasema, shauri ya hasira. Hasira ikiisha anakwambia nisamehe, ni hasira tu, ni hasira tu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tuache hasira. Mungu atusaidie tuache hasira. Natamani tuishi maisha matakatifu, tuutafute utakatifu. Tukiwa na hasira, utakatifu wetu utakuwa haujakamilika. Tasema kweli we sio mwizi, sio mchawi, sio mzinzi, sio mgomvi, lakini hasira, dosari inapatikana kwenye hasira. Mungu akubariki, akutendee mema. Ni mimi ndugu yako Yasinta Elias.